Amen. Naomba tuketi. Wazo kuu linalotuongoza leo kanisa Anglican linasema ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaongea mambo juu ya ahadi za Mungu. Na bahati mbaya tuna wazo ambalo pengine halitakufurahisha kwa sababu kuna watu wameahidi au wameahidiwa, na wameahidiwa uongo. Wengine waliahidiwa wataolewa, wengine waliahidiwa kusaidiwa, wameahidiwa uongo. Lakini bahati mbaya wengine wako hapa pia wameahidi, lakini yale walioyaahidi nayo hawajatimiza. Wengine wameahidi wenzao, wengine hata wamemwahidi Mungu, lakini ahadi zao zile hazijatimia. Lakini basi leo tunaongea juu ya ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaongea ahadi za Mungu tukitoa mfano katika taifa lake, taifa la Israeli, watu waliowachagua. Kupitia wao tunaweza tukawatizama kama study case yetu, watu ambao tuna mengi ya kujifunza kwao. Na kwenye masomo yetu yote matatu tuliyoyasoma leo, tukianza na lile la Agano la Kale, limeeleza mambo juu ya ahadi. Sasa kwa kawaida yuko Mungu aliye mwaminifu sana, ambaye akiahidi anafanya kama alivyoahidi. Lakini pia yuko mwanadamu ambaye naye akiahidiwa anapaswa aamini kwamba katika ahadi zake Mungu ni mwaminifu, atatimiza. Na pamoja na kuahidiwa huko, lakini hatuwezi kuyaondoa mashaka yaliyoko kwenye moyo wa mwanadamu kila siku. Mnajua Mungu ametuahidi uzima wa milele, si ndio? Je, hamna woga juu ya mauti? Kwa nini mnaogopa mauti? Ni kwa sababu hatuamini kama aliyetuahidi ni mwaminifu, kwamba ahadi zake ni za kweli. Na usipoamini ahadi yake ni sawa na kutomwamini na yeye mwenyewe, kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Mengine tunayaamini mpaka tumeyazoea. Yeye ndiye aliyesema iwe usiku, yeye ndiye aliyesema iwe mchana. Je, hivyo havipo? Vipo. Mungu ameahidi kutupenda. Mungu ameahidi kutusamehe sisi. Mungu ameahidi kutubariki. Mungu ameahidi atakuwa pamoja nasi. Je, hakuna wakati unahisi uko peke yako na unalia kabisa na unasema nimeachwa peke yangu, unasema nitakufa, unapata na pressure, unapata na vidonda vya tumbo, unaona kama dunia hili umelibeba kichwani. Haya yote ni matokeo ya kutoziamini ahadi za Bwana. Sasa tuna mfano kidogo katika kitabu cha Ezekieli, na mimi nitataka nikae pale kwa Ezekieli, mahali ambapo taifa la Israeli liko kwenye hatari sana. Wamekatia tamaa ahadi za Mungu kiasi kwamba hali yao kama taifa ni mbaya mno, mbaya kiasi kwamba wanaonekana kama mifupa mikavu. Wamepigwa na adui zao, wamechukuliwa mateka kila mahali, utaifa wao umeharibiwa, identity yao imevurugwa kiasi kwamba hawawezi kuamini tena ahadi za Bwana. Nabii Ezekieli anatumwa na Mungu anamwambia, toka sasa uone hali halisi ya taifa lako, uone hali halisi ya watu wako, Na anapotoka nje anapelekwa kwenye bonde, anaonyeshwa mifupa mikavu, kana kwamba ni watu waliouawa zamani, watu walioharibiwa zamani, watu ambao hawawezi tena, ni sijui tunahitaji ni skeleton, maana hata sio mizoga tena, haina nyama, haina chochote, ni mifupa tu. Na hata bora ingekuwa pamoja, kamkono kako pale, kamguu kako pale. Ndugu zangu, kwenye maisha kuna wakati unaangalia mambo yako, unazaliwa kwenye familia, uko kwenye jamii, uko kwenye ulimwengu, ukiangalia mwenendo wa mambo duniani ni kama unaona mifupa mikavu, ni kama hauoni kuna kusogeleana. Ukiangalia uchumi ni kama unaona mifupa mikavu. Hii haikuwa tu mifupa anayoiona, ilikuwa ni picha ya rohoni iliyobeba taswira, iliyobeba hali ya taifa la Israeli. Na yeye ndiyo nabii wa Bwana, anaambiwa angalia kwenye bonde unaona nini? Na anajibu, naona mifupa, mifupa mikavu sana. Haleluya. Ungekuwa hujakaa peke yako, na asubuhi mnapendaga kukaa social distance, hii ni nzuri, lakini ungekuwa hujakaa peke yako, ungemwangalia jirani yako, ungemuuliza unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye kulea watoto, kwenye mambo mbalimbali hapa duniani, unaona nini? Yaani namna gani unaweza ukaelezea? Ukiambiwa explain juu ya mambo mbalimbali, unasemaje? Unaweza kusema nini juu ya uchumi wa nchi? Unaweza kusema nini juu ya hali ya afya duniani? Unaweza ukasema nini juu ya mwenendo wa maisha yako? Unaweza ukaongea nini juu ya kesho yako? Unaweza ukasema nini? Mungu anamwambia Ezekieli, angalia kwenye hilo bonde, unaona nini? Anasema kuna mifupa mikavu. Anaongezea, sio mikavu tu, mikavu sana. Sasa mtihani ni maneno ya Mungu kwa Hezekia. Anamwambia haya, toa unabii wewe juu ya mifupa hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nataka niwaambie leo, kuna mambo Mungu hawezi kufanya kwako mpaka wewe mwenyewe uamue. Mmenisikia? Ndio nataka niwaambie hivyo kwamba kuna mambo Mungu hawezi kufanya mpaka wewe umeamua. Mpaka wewe umeamua. Yako ndani yako hawezi kufanya. Na unaweza usinielewe, unasema sasa mchungaji anaongea nini? Unajua kuna mambo Mungu alishafanya, ameyamaliza. Sasa ni wewe kuchukua ile hatua ya kufanya. Yako kwenye wajibu wako sasa. Na mojawapo ni hali ya taifa la Israeli. Kubadilika kwake kulitegemea anachosema nabii, anachosema Ezekieli. Bado angeweza kuishangaa ile mifupa, na bado angeweza kunyamaza mbele ya ile mifupa. Kama wewe unavyoweza kushangaa changamoto zako, kama wewe unavyoweza kushangaa hali unayopitia na ukaamua unyamaze, ukidhani kuna mtu ataibadilisha, unaamua unyamaze ukidhani kuna muujiza utatokea. Kuna mambo Mungu ameyaweka kwenye uwezo wako. Anataka useme, anataka uamini, anataka utamke kitu, anataka uchukue hatua, anataka uamue. Na ile unamweleza Mungu ukweli kwamba mambo yako ni mabaya, haimaanishi ahadi za Mungu zimebadilika. Ile kwamba Ezekieli anamweleza Mungu kwamba naliona taifa la Israeli kama mifupa mikavu, haimaanishi ahadi ya Mungu ya kubariki taifa hili aliyoisema na Ibrahim kwamba watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalani, kwamba imebadilika. Ile kwamba unapita kwenye nyakati ngumu haimaanishi ahadi za Bwana zimebadilika. Na mimi nataka nikwambie, unaamua kusema nini? Unaamua kufanya nini? Ukinyamaza Bwana amenyamaza. Ukichukua hatua Bwana anafanya. Ukinyamaza Bwana anakuangalia. Anataka utoe sauti ya Kile unachoamini. Ndio maana anamwambia tabiri wewe juu ya mifupa hii kwamba iishi tena. Yale unayoyashangaa Mungu anasubiri wewe mwenyewe utabiri. Na mimi nataka niwaambieni, wewe ndio nabii bora wa maisha yako. Haleluya. Yaani wewe ndio nabii mwenyewe juu ya maisha yako. Nini unataka kiwe? Wewe ndio nabii mwenyewe. Unatabiri utajiri utatokea. Unatabiri maisha bora yatatokea. Unatabiri uzima utatokea. Na unachotabiri lazima kiambatane na imani ya moyo wako. Hivi hapa tulipokaa kila mtu ana kabonde kake kenye mifupa yake makavu hivi. Kuna madude fulani yanakukela. Yaani kuna madude hapo hutaki kuyaongelea. Hayo ni mifupa makavu. Mengine ni ndoa linakukela lindoa. Lingine ni mauchumi yanakukela. Ukiwaza unasikia kukeleka. Sasa leo Bwana anakwambia ahadi zake ni za kweli, lakini anakwambia wewe tabiri. Tamka kitu juu ya ile hali unayopitia, juu ya ile shida uko nayo. Tamka kitu, tamka kitu, tabiri. Ezekieli ameenda, anatakiwa kutabiri juu ya mifupa, na Ezekieli yuko na Mungu, kwa sababu pia huwezi kutabiri kama uko peke yako. Wakati mwingine huna nguvu za kubadilisha mambo kwa sababu uko mbali na Mungu mwenye nguvu anayekuwezesha, anayekupa oda ya kutabiri. Wakati mwingine umeyaendea mamifupa mikavu ukayaonyesha vyeti vyako vya shule badala ya kuonyesha Mungu uliye naye. Wakati mwingine umeenda kwenye mifupa mikavu ukadhani unacho cha kubadilisha bila msaada wa Mungu. Wakati mwingine umeyaendea mambo yako kwa kujiamini bila nguvu za Mungu. Hezekia alikuwa pamoja, huyu Ezekieli alikuwa pamoja na Mungu, alikuwa pamoja na Bwana. Bwana ndiye anayemwambia tabiri. Wale walio pamoja na Bwana wanaweza kuumba yasiyokuwepo, wanaweza wakatamka mambo yakatokea, wanaweza wakatamka mambo yakawa. Kiasi cha woga ulicho nacho mbele ya mifupa yako mikavu ndicho kiasi tunachojua ulivyo mbali na Bwana. Kiasi unachoogopa ile mifupa mikavu, unachoogopa magonjwa, unachoogopa nyakati ngumu, ndicho kinachoonyesha uko mbali na Mungu kwa kiasi gani. Kwa sababu hayo mambo huyawezi bila Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Afu Ezekieli akatabiri. Na unajua yeye ni mwanadamu, lakini kwa sababu yuko pamoja na Bwana, alipotabiri, Biblia inasema mifupa ile mikavu ikaanza kusogeleana. Amen. Amen. Inaanza kufanyaje? Kusogeleana. Na haisogeleani kiasala. Mkono unatafuta kilipo kifua, kile kiskeleton cha yani jaribu kwenda pale bondeni, ungeona hivyo vituko. Wewe umetabiri tu, nyinyi mifupa mkaishi tena. Wewe tena usiiname kuikusanya, inajisogelea, inajisogelea, kinakibandika hapa kwenye kifua, kwa kinajibandika hapa. Si ndio ilivyokuwa? Vidole vinatafuta kiganja kiko wapi, vikajiungamanisha. Mara akaambiwa, sasa umeona nini? Anasema mara akaona na mishipa, tishu, nyama inatengenezeka juu ya, yani ni kama kamuvi fulani hivi. Lakini inatokeaje? Inatokea kwa sababu kuna mtu ametabiri. Kuna watu mko hapa mnaogopa kumuomba Mungu kwa sababu ya hali halisi mnayopitia, na unadhani kama Mungu hawezi, unadhani kama Mungu sio mwaminifu. Mimi nataka nikwambie, haijalishi hali yako ulionayo sasa, alichosema Mungu kitatokea. Mimi usiniambie, mimi unajua saa hii ndio hali yangu mbaya sana. Kama mifupa ilisogeleana na yale mambo yako yaliyovurugika, natangaza kwa jina la Yesu Kristo yakasogeleane na yakaishi tena. Ile mipango unayoona iko mbali kana kwamba imejitenga, Mungu akaifanye iishi tena. Ile neema ya Mungu iliyokuwa pale bondeni iende Kwenye familia yako, iende kwenye biashara yako, iende kwa watoto wako, iende wale ambao huwaelewielewi, akili zao zisogeleane. Na mimi naona kuna kitu kinatokea asubuhi ya leo kwa wale wanaoliamini hili neno, kuna kitu kinatokea. Ungempigia Yesu makofi kama unamwamini Bwana pamoja na mimi. Haleluya! Hiyo imani usiniletee vyeti vyako. Hiyo imani unatakiwa usiamini ahadi za Bwana. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia. Yeye ndiyo Mungu mwenye baraka zote. Amen. Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Amen. Mungu hashindwi kusababisha tukio na kamera zote za nchi hii zikawa nyuma yako. Jana walikuona mifupa mikavu, kesho wanaona mikamera CNN iko nyuma yako inakumulika. Umefanya jambo la ajabu, na wakati huo title yako, maisha yako yanabadilika. Ninaongea na watu ambao unayangalia mambo katika jicho bila imani, na wakati mwingine unasubiri kana kwamba kuna mtu wa mbali atafanya. Nimetuma nikwambie, Bwana anasubiri wewe mwenyewe utabiri. Sasa leo utatabiri juu ya mambo yako, utasema vile unataka yatokee. Kwenye ibada hii utajitabiria. Hakuna nabii kutoka Nigeria wala kutoka hapa kanisani anaitwa Chisongela. Nabii bora leo ni wewe mwenyewe. Tabiri juu ya mambo yako, yale uliyoona hayawezekani, yale uliyoona yameshindikana. Tuna Mungu anayeweza mambo yote. Wakati mwingine ukimtazama Mungu, ukizisoma zile ahadi zake, anasema mimi ni Mungu nikuponyaye, mimi ni Mungu ninayekupigania. Hakuna jambo gumu ambalo Bwana hawezi, anaweza. Mifupa, mishipa, mara likawa limwili, sura imeonekana. Haleluya, haleluya. Lakini Biblia inasema mlikuwa hamna nini ndani yake? Hamna uhai. Wakati mwingine unaweza ukawa na dude fulani unalifanya, lakini ndani yake hamna uhai. Unaona mauti. Sura ni nzuri ya biashara, lakini ndani yake hamna uhai. Mwonekano wa nje uko vizuri, lakini ndani yake hamna uhai. Huyu jamaa akaambiwa sasa utabilie upepo, upepo uje, ule upepo wenye uhai uje usababishe hawa watu hawa waishi, waliouawa kwenye hili bonde. Kuna watu wameuawa, mindset zao zimeuawa, maono yao yameuawa, maisha yao yameuawa, uwezo wao umeuawa. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, ule upepo uliowahuisha wale watu ukakuhuishe wewe, ukauishe mawazo yako, ukauishe biashara yako, ukauishe watoto wako, ukauishe maisha yako. Ule upepo ukajikusanya pale, kukawa na upepo, zile maiti zikainuka zikiwa zina miili tayari, zikiwa zina mifupa tayari, wakaishi. Biblia inasema likainuka jeshi kubwa. Jeshi kubwa limetoka wapi? Jeshi kubwa limetoka katika mifupa. Jeshi kubwa limetoka wapi? Jeshi kubwa limetoka kwenye bonde la watu waliokata tamaa. Jeshi kubwa limetoka wapi? Jeshi kubwa limetoka kwa watu walioonekana si kitu. Jeshi kubwa limetoka wapi? Limetoka kwenye familia iliyoonekana hii familia ndiyo ya mwisho hapa duniani. Kitu gani kimetokea? Bwana ametenda jambo jipya kwenye bonde hili. Kitu gani kimetokea? Ametokea mtu aliyekubali kutabiri na mambo yametokea. Kitu gani kimetokea? Watu wakiangalia wanaona jeshi kubwa, lakini Ezekieli anajua halikuwa jeshi kubwa, ilikuwa mifupa, ilikuwa mifupa iliyotengamana, ilikuwa mifupa ambayo ni mikavu sana. Wao wanaona jeshi kubwa, lakini Ezekieli anajua nini kimetokea. Watakuona ukiwa umebarikiwa, watakuona ukiwa umeinuka, watakuona ukiwa umesoma, watakuona ukiwa juu, lakini wewe unajua ulitokea mahali kwenye ibada moja, ulisikia neno la Bwana ukatabiri juu yako na mambo yakatokea. Sasa sikia wengine wanasema anahubiri. Mimi sihubiri, naongea na wewe. Wanasema ni mahubiri tu, anapitisha ratiba ili ratiba iishe tule ushirika. Naongea na wewe na Mungu amenituma nikwambie, yale mambo yako unayoyaona Ni mifupa mikavu sana. Yale mambo yako unayoyaona yamekufa. Ahadi za Mungu ni za kweli. Akisema nitakubariki, amekubariki. Anza kushout kama aliyebarikiwa. Akisema nitakuinua, usiangalie kwenye bonde mahali upo. Maana kuna watu wakifikiria kubarikiwa wanaangalia Ifakara. Haihusiani. Wakisema nitakubariki wanaangalia Tanzania. Haihusiani. Mungu atakubariki kwa viwango vyake. Wengine wakisema, Mungu akisema nitakuinua sana, analeta kabila lake. Anasema sasa unamaanisha utaniinua hata nikiwa hivi? Akisema Mungu nitakuinua, wengine wanaangalia vyeti, nimesoma mpaka wapi? Unaweza ukasoma mpaka huko ulikofika, lakini usikutane na baraka ya Bwana ya kuinuliwa. Na unaweza usisome, lakini Mungu akakuinua kimataifa. Haleluya. Wengine nikiwaambia hapa Bwana atakuinua, wanaangalia saa hii kwenye kibonde aliko, ana kigenge chake tu cha nyanya. Anasema sasa mimi, anauza tu vitumbua. Anasema sasa mchungaji unamaanisha na mimi? Anasema neno lilikuwa tamu lakini halinihusu mimi. Mwingine nikisema Bwana atakubariki, ananiangalia hapa, ananiangalia na age yake. Anasema unamaanisha hata na mimi ambaye saa hii nina pressure ya kulitaya, nina pressure ya kustaafu, ninaona mambo yameharibika. Mwingine nikisema Bwana atakuinua kama alivyowainua wale waliokuwa kwenye lile bonde, ananiambia hata mimi ninayekaa kwa mtu, maana maisha yangu hayaeleweki. Neno la Bwana linasema na wewe, haijalishi saa hii wewe ni mfupa mkavu sana, lakini pia neno hili linakutaka usiogope unapoyaendea mamifupa makavu. Wewe una neno la uzima, wewe una uwezo wa kupuliza pumzi ya uhai, una uwezo wa kutabiri na mambo yakatokea. Sema ameni. Haleluya. Hebu sema natabiri. Hebu shauti wewe kidogo, mbona kama unazubazuba? Sema natabiri. Hamtaki kuwa manabii humu ndani eh? Sema natabiri juu ya maisha yangu mwenyewe. Yale mambo yaliyoharibika sasa yataishi tena katika jina la Yesu. Sasa wewe unayajua yale mambo yako, nategemea umeyataja, nategemea unayafikiri moyoni, nategemea unasema ndio pale, ndio yale, ndio haya, ni watoto, ni biashara, ni hiki, ni mashamba, ni kile. Unatabiri juu yako. Kwa nini unatabiri? Unatabiri kwa neno la Bwana, sawa sawa na hili neno tuliyokusomea. Na leo ni siku ya ahadi za Mungu. Mungu kama ameahidi, yeye sio mwanadamu, yeye akiahidi ni kweli. Na unapotabiri, make sure uko pamoja na yeye. Unasema haya yaliyoharibika, hawa watoto waliovurugwa, hiki kitu kilichoharibika, hii biashara inayopata breakdown, hiki kitu ambacho hakiwezekani, natabiri kikaishi, natabiri kikaishi, natabiri kikaishi, natabiri kikaishi, natabiri hii dharau iliyoko, hii aibu ninayoipitia, hii taabu ninayoipitia, haya magonjwa ninayopitia, hii mifupa yangu iliyoharibiwa, natabiri ikaishi, natabiri ikaishi. Unajua kuna raha yake kama unaelewa kitu unachosema, lakini kama hauelewi unaona tu mchungaji naye anaongea kitu gani. Lakini hii kitu ni very serious. Kama huyu nabii alitabiri juu ya lile bonde na ile mifupa ikaishi, alikuwa hana kanisa mzuri kama huu, alikuwa hana vyombo vizuri kama hivi, alikuwa haendi live YouTube. Sisi tunakwambia wewe na wale ambao wanatusikia YouTube, kwa nini wewe usitabiri leo? Kwa nini usiwe nabii wa maisha yako? Labda hata kwa bahati mbaya ukikataa kujitabilia mema, mdomo utakutabilia mabaya. Ndio maana kuna watu mko hapa, hata mwingine akijikwakwamua akakwambia, naona umebarikiwa sana, wewe unaweza ukakanusha, hapana, amna, unafikiri kwanza hata nimebarikiwa? Unakanusha, yani unapenda laana laana. Yani hapa ningekwambia unalaaniwa, unaona kama hiyo ndio ina sound. Mtu akisema naona mambo yako yatakuwa makubwa, unasema nini? Amna, yatakuwa makubwa sijui, lakini sema tu hali mbaya. Yaani unapenda hali mbaya yani. Haleluya. Ukisikia mtu anakuambia aise uko vizuri, naona utaenda juu sana, unasema mambo yenyewe magumu. Yaani wewe unapenda mbaya mbaya. Haleluya. Na ndio maana hata nikikwambia tabiri juu ya yale mambo, wewe hapa una madude yako yamesimama kama mlima Kilimanjaro. Unaona kama yani ni kama vile unaambiwa angusha tembo, au unafanya hivi. Hili lote hili.
Haleluya! Ahadi za Mungu ni za kweli. Kama uko na mume wako hapa, mnaweza hata mkiondoka hapa nasema leo ni siku ya kutabiri tu. Tabirini. Sema sisi leo ndio manabii. Wewe nakutabiria profesa, wewe mtoto. Tabiri tu. Hivi nyinyi tabiri, na usitabiri kama unatania. Tabiri kwa imani. Tamka kwa imani. Tamka baraka juu yako kwa imani. Haijalishi saa hiyo unatembea ndio hauelewi utakula nini. Wajitabilie mema. Hii mifupa ilikuwa mikavu sana. Lakini Mungu alitaka yule jamaa tabiri kwamba iishi tena, kwamba iinuke tena. Na mimi naona mambo yako yakiinuka tena katika jina la Yesu. Naona mambo yako yakiinuka tena kwa jina la Yesu. Nasema hapa nikiwa madhabahuni, naona mambo yako yakiinuka tena katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa na Bwana katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa, sio mpaka ulete mafuta na chumvi hapa, au pokee upako wa mchanga au sijui upako wa nguo. Pokea kuinuliwa kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Kile kile kidogo leo kikainuliwe na Bwana. Kile kile kinachoonekana kama mfupa mkavu, Bwana akakiinue na kuona ukiinuka kimataifa. Lakini pia hapa nataka ni comment kidogo, ukiinuka usitusahau. Si hautanisahau, si ni ndio? Maana nyie hamchelewagi kusahau. Yule jamaa alimsahau Yusufu. Yusufu akasema, lo, unatoka alafu unanisahau. Haleluya. Naona mambo yako yakiinuka, lakini hata ukienda huko nje, siku hizi hata hela za kigeni unaweza ukazituma tu. Usitusahau katika jina la Bwana. Haleluya. Naona Mungu akikuinua katika viwango ambavyo yeye atatukuzwa. Piga makofi, sema nainuliwa na Bwana. Hebu shauti, sema nainuliwa na Bwana. Waka wewe unaotusikia huko YouTube, Bwana atainua maisha yako. Kama ulikuwa unafanya kazi mahali, Mungu akuinue, uenee kila mahali, uenee mashariki, uenee magharibi, uenee kaskazini, uenee kusini. Watoto wako wakainuke, wale wanaoonekana kama vilaza wale, Bwana akawainue wale, watabilie leo katika jina la Bwana. Unaonekana kama haueleweki, Yesu akakuinue leo katika jina la Yesu. Na watu wananiambia, mchungaji unatuchelewesha, tunataka tutabiri saa hii. Simama kwa miguu yako. Mko tayari kutabiri? Manabii wenzangu, mko tayari? Are we ready? Mko tayari? Wangapi wako tayari wainue mikono yao juu namna hii? Haleluya. Haleluya. Funika macho yako. Leo hamna sogea mbele tukuombee. Unatabiria hapo hapo ulipo. Amen. Tabiri. Sasa ndio tutajua unavyoweza kujipunja mwenyewe. Unajitabilia huku huamini. Unajua kabisa ni mgonjwa, unatamka tamka vitu vyepesi vyepesi. Tuna hizi dakika chache, kila mtu aende mbele za Bwana, na mimi nitakuongoza kwenye haya maombi. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako nami ninaliamini. Leo ni siku ya kuona ahadi zako, na mojawapo ni yale uliyotamka juu yangu kwamba yatatokea. Haijalishi shetani amenitisha kwa kiasi gani, lakini leo kwa kinywa changu ninatamka mema juu yangu, mema juu ya biashara yangu, mema juu ya kazi yangu, mema juu ya familia yangu, mema juu ya nchi yangu, mema juu ya miji ninayoishi. Natamka mema, yale yaliyokufa yakaishi tena, mawazo bora yaliyokufa ndani yangu yakafufuliwe tena katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nami, nami kwa neno lako ninajitabilia mema katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako sasa, omba mbele za Bwana, tabiri juu yako, tabiri juu yako, tamka mema kwa ajili ya ile biashara, tamka mema kwa ajili ya wale watoto, tamka mema kwa ajili ya afya yako, tamka. Hayo maneno yako yana nguvu leo, hayo maneno yako yamebeba anointing, yamebeba upako, yamebeba matokeo. Wewe jitabilie tu, wewe jitabilie tu. Na kuna watu mtaona majibu kwa rahisi kuliko siku zile umeombewa. Utaona Mungu akitenda kwa urahisi. Kwa nini? Ni kinywa chako kinatamka. Kwa nini? Ni kinywa chako kinasema juu ya mambo yale ambayo unatamani Bwana akutendee, unatamani Bwana afanye kwenye maisha yako, unatamani Mungu angekutendea. Tabiri juu yako mwenyewe, Tabiri juu yako mwenyewe, tamka hayo mambo yakatokee katika jina la Yesu. Kama ni afya, tamka afya. Vile viungo vyako vilivyokufa, inawezekana huko hapo ulitangaziwa labda figo yako moja imefeli, mimi natamka ikaishi tena. Labda ulitangaziwa kwamba uko kwenye foleni ya saratani, mimi natamka uzima tena. Kama ile mifupa iliishi, na yale mateso yaliyogandamana na maisha yako hayatakuwa kwenye maisha yako. Inawezekana uko kwenye bonde la uharibifu, biashara yako iko hapo, afya yako iko hapo, watoto wako wako hapo. Natamka ukainuke. Wewe ni jeshi kubwa, watoto wako ni jeshi kubwa. Utasimama tena, utainuka tena, utasonga mbele tena, utastawi tena kwa neno la Bwana. Mungu atayakumbuka maisha yako from now, atakukumbuka, atakumbuka uzao wako. Utaoa, utazaa watoto, utaolewa, utazaa watoto. Ile hofu kwamba hayo mambo hayawezekani kwako, tamka juu yako, tamka juu yako. Uchumi wako utainuka, maisha yako yatainuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizi ni ahadi za neno la Bwana. Neno hilo hilo liliumba ulimwengu, na Bwana akaachilia uumbaji ndani yako katika jina la Yesu. E Bwana, katende sawasawa na walivyotamka watoto wako. Wamekuamini, wameamini wewe ni halisi na unaenda kutenda kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kama unamwamini Bwana ungempigia makofi na shangwe. Piga makofi ya kueleweka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako hongera kwa kujitabilia leo. Mpe mkono kabisa. Mwambie hongera, wewe umekuwa nabii mzuri. Mwambie hongera kwa kujitabilia. Hongera, mpigie makofi kabisa. Mwambie hongera kwa unabii ulioutoa juu ya maisha yako. Keti kwenye kiti chako na Mungu akubariki.